Mzee wa mashuka ulijitokeza Uhuru jana, lakini hukuvaa mashuka. Licha ya kuitwa mzee wa mashuka, ulikula kibegi, lakini leo umekula shuka. Tuambie kwa nini kwenye mechi za Simba unakuja na kibegi, kwenye mechi za Yanga unakuja na shuka?
Yaani kile kibegi kilikuwa kina siri. Yaani kile kibegi wasingeniomba nikifungue, yaani ilikuwa inakula kwao.
Jana.
Jana hiyo. Jana kibegi nilichokuwa nimekivaa kile, wasingeniomba wana Simba nikifungue, kwa sababu ushindi wa Simba niliubeba mimi. Baada ya kuniambia bwana tufungue hicho kibegi, ndo nikafungulia magoli. Kwa wakanishukuru. Nadhani wewe mwenyewe ulikuwa shahidi.
Lakini mbona mechi ya leo hujaja na kibegi, umekuja na shuka?
Hii mechi yangu. Kwa hiyo lazima nije na kitu halisia ambacho kwamba nakitenda, kwa sababu mimi napokuja na shuka ndo nakuja kutafuta ushindi. Yaani mimi ukiniona na shuka, ukiniona nimekuja Yanga kwenye mechi ya Yanga sina shuka, ujue kabisa kwamba ushindi utakuwa ni mgumu.
Tukitizamia mchezo wa leo, licha ya ubovu wa Mtibwa, lakini wamekutoa clean sheet. Kwa maana Mtibwa ana safu bora na wewe una safu dhaifu, kuruhusu kufungwa kwa timu ambayo mnasema nyie ni dhaifu.
Mimi pale siwezi nikasema kwamba tumefungwa goli, ila lile goli kwa wamepewa na refa.
Kwa nini wamepewa?
Kwa sababu haiwezekaniki wewe faulo kama ile, alafu wewe, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaonyesha doubt kwamba kusema kuona kwamba ile ni faulo. Mchezaji akachezewa faulo, mabeki wakasimama wakajua kwamba hii ni faulo. Hata golikipa Diarra alipokuwa yuko, ujue Diarra hawezi kufunga goli la kizembe kama lile, akajua kwamba ile ni faulo, ndio maana watu wote walisimama, lakini refari akaruhusu akasema kwamba weka kati, ila kwamba refari aangalie, tutakuja kufanya siku kama mambo ya Uturuki, we muache.
Yaani mumpige refa?
Yaani kwani Uturuki walifanyaje? Uturuki tena mke wa rais ndio kaenda kampiga refa uwanjani. Sasa marefa wa Tanzania wanakuwa kama vile kuna baadhi ya vitu wanakuwa wanavibeba kwa ajili ya kuja kuihujumu Yanga. Yanga sasa hivi tukae macho, wezi ni wengi.
Yanga inahujumiwa na nani sasa?
Yaani vibaka ni wengi.
Yanga inahujumiwa na nani mzee wa mashuka?
Yaani Yanga ya sasa hivi tunatakiwa tukae macho, yani tukae chonjo, vibaka ni wengi.
Tuambie hapo kwenye kuhujumiwa Yanga, nani anaihujumu? Nani haswa anayehujumu Yanga?
Ndio maana nimesema vibaka ni wengi, huwezi ukajua kwamba nani anayehujumu Yanga, ila isipokuwa kwamba kuna baadhi ya watu, kuna vinyemelea fulani vimepandikizwa kwa ajili ya kuja kuihujumu Yanga. Yanga ya sasa hivi haihujumiwi.
Ukitazamia wachezaji ambao hawaanzi sana kwenye first 11, lakini leo wameingia na wameonyesha kiwango bora zaidi. Nini ambacho unawaambia wachezaji hawa na kile ambacho mlikuwa mnakitaka, rotation ya kikosi, Mwalimu Gamondi kawasikia na ameitendea kazi.
Mimi nilishawaambia siku zote kwamba Yanga hauwezi ukasema kwamba kocha anawakosesha wachezaji kucheza, anawaharibia vipaji. Hapana, kocha ndo anakaa na wachezaji, ushaelewa? Alafu sisi tunasubiri kwamba tuletewe siku ya mechi kwamba wachezaji nimewafundisha wamepata hiki, ushaelewa? Unapokuwa unaongea kusema kwamba wachezaji, kwanza siku zote muangalie unayemuhoji na wanaoongea zile kauli kama wamevaa jezi za Yanga. Wale ni wale waliovaa sidiria na mashumizi na kwa ajili ya kuisema Yanga ionekanike kwamba kocha anafanya vibaya, kwamba kocha amesema hivi, mimi ndo nakaa na wachezaji, aliwajibu mimi nakaa na wachezaji. Kwa hiyo napokaa na wachezaji naangalia hii mechi ni mpange nani, ushaelewa? Ukimwangalia Skudu katika watu ambao kwamba mimi katika maisha na wapa respect Skudu.
Lakini walisema Skudu ni mchezaji wa matangazo, matangazo ya jezi mpya, matangazo ya GSM na baadhi ya wadhamini wa Yanga.
Sasa matangazo ndo yale umeyaona uwanjani,
Nimeyaona kivipi?
umeyaona kwa sasa amepiga goli.
Mimi sisema mimi kama ni mchezaji wa matangazo mashuka.
Ndio maana nasema hivi, kawaambie walokuambia kwamba mchezaji mliosema wa matangazo nimemuona uwanjani yule, kumbe ni mchezaji wa mpira sio wa matangazo.
Gift Fred naye amecheza licha ya kucheza dakika chache. Nini umekiona kwa Gift?
Uzuri wa Yanga tuna wachezaji wengi mpaka tunashindwa tumpange nani tumuache nani. Hiyo ndo, yani hiyo ndo jeuri ya Yanga. Mpaka sasa hivi ndo tumemtambulisha mchezaji ambao kuna baadhi ya watu walikosa 300,000 kumfuata mchezaji Zambia.
Hapo hapo tuanzie hapo. Yule mchezaji anasema hivi, nyie mmemchukua, nyie ndo mnasema mchezaji yule mmemchukua kwa sababu alitaka kupanda ndege, wenzenu wakashindwa kumpandisha ndege, wakamwambia itabidi upande boti.
Wewe sikiliza, sikiliza.
Kweli hayo mambo?
Sasa yule pale yule ndio sasa kwamba yule kuna mtu alitumiwa tiketi ya ndege ili apande ndege, lakini yule mtu ikabidi achechi ile tiketi akapanda boti. Sasa kufika pale katikati ya bahari network ikawa haishiki. Kwa sasa mchezaji kila akipiga simu haoni, kumbe 300,000 ndio imemkosesha. Yaani 300,000 imewanyima, alafu wanashindwa kumsajili mchezaji, wanasajili Misso Misondo.
Miso kwani wamesajiliwa, wamekuja kwenye hamasa za kuwachagiza waje kwenye mechi ya Wydad.
Ule ndo usajili wake wa kwanza. Alafu Ahmed Ally mjanja sana. Aliona Wambagala amemwambia kwamba tunakuja kukutoa macho huku, akaamua
Waletea misomisondo mtu wa Singeli na Mbagala Singeli.
akaamua kuambia kwamba jamani nawaletea singeli. Kwa hiyo yani wale wote wote wamepoa. Kwa sababu cha msingi ni kimoja tu kwamba watu wa Ahmed Ally ni mjanja, nimempa respect kwamba kawateka watu wa Mbagala.
Kwa kuhitimisha tu, ukitizamia ligi ya NBC na ukitizamia pia namna ambavyo timu yako inacheza, kipi kikubwa hapa?
Sisi kwetu sisi kwamba tunasema kwamba kila mechi fainali. Yaani sisi kila mechi fainali, na ukitaka kujua ndo kama hivi. Mtibwa angekuwa anacheza kama alivyocheza leo, wasingekuwa na pointi 5 mpaka leo.
Mbona kama Mtibwa leo amecheza vizuri, kwa nini wamekula chuma tano, chuma 4?
Ndio maana nimesema hivi, ndio maana nimesema angekuwa anacheza kama alivyocheza leo, asingekuwa na pointi 5 mpaka leo. Lakini kwamba ikishafikia kwenye mechi za Yanga au mechi zingine, yani mechi ya Yanga tu ndo huwa anacheza vizuri ili au labda kwa sababu dirisha limefunguliwa, labda
Unasema Mtibwa kama angecheza anavyocheza kama leo, huenda angekuwa na pointi nyingi zaidi. Kama Mtibwa angecheza vizuri, si angeshinda? Kipi ambacho kimekuonyesha kwamba Mtibwa amecheza vizuri?
amecheza vizuri, lakini umakini ndo amekosa. Yaani umakini ndo hawana. Ila lakini mpira kaucheza vizuri sana. So nampiga yani, ila lakini tulichokifanya tukaanza kukata mizizi ya miwa. Tukala miwa, vimebaki vitindi. Sasa vile vitindi tunaenda kuvimalizia kule kwao.
Ukitizamia namna ambavyo Mtibwa ipo na wachezaji ambao wanao, je, kuna mchezaji ambaye Mtibwa anatarajiwa kuja Yanga na akija Yanga atapata nafasi?
Hakuna mchezaji pale. Hakuna mchezaji wa kuja Yanga pale. Sisi wachezaji wetu ni wachezaji wa hali ya juu. Hakuna mchezaji wa kuja Yanga pale Mtibwa.
Lakini mbona kama Juma Ladack Chasambi amefika pale amepeana peana mkono hapo kipindi hiki cha usajili.
Kwa hiyo ni fair play tu. Ni kama yani ni sana wewe ambavyo kwamba unaweza ukatoka hapo kaenda ukasalimiana na mwenzio hata kama mlikuwa mmekosana naye. Kwa hiyo hii ni kipindi cha usajili. Kwa hiyo kipindi cha usajili ndio unasema usisalimiane na watu. Lazima usalimiane na watu kwa sababu tayari hiki ni kipindi cha, afu ile ni mechi. Na ndio maana kwamba wachezaji kabla mechi ijaanza wanasalimiana, lakini wakishaingia pale inakuwa ni uadui.
Mzee wa mashuka, tumalizie tu, Abdelhak Benchikha anasema timu yake imekaa vizuri na mashabiki wenyewe wanasema hata kesho tu asubuhi, hata sasa hivi tu saa 4 muwaite mechi kokote, waje na jezi kipute kipigwe
Yani wale kukutana na Yanga, ile yani kukutana na Yanga alafu na bado watapigwa. Si umeona tumecheza mechi hapo? Yaani hivi mechi inaisha alafu wao ndo waingie.
na Yanga afu wapigwe, licha ya uchovu aliokuwa nao.
Yaani nakwambia hivi, yani si tumecheza mechi na Mtibwa? Yaani ilibidi kwamba mechi inaisha kama wanataka mechi. Si tu si yani inatakuwa mechi nyingine kiisha alafu ndo wao waingie, alafu tunawapiga vile vile.
Tumalizie kwenye shuka tu. Shuka limesaidia nini? Maana kila kitu chako ambacho unakibeba unasema kina msaada kwenye mechi husika. Shuka leo limesaidia nini?
Ili shuka huwa linasaidia mengi sana. Kwa sababu ukiangalia mimi yani ndio maana nakwambia kwamba nisipokuwepo na shuka, yani mechi inakuwaga ngumu. Hii hapa ni urithi wa babu yangu ambao niliambiwa kwamba nisiuache popote Yanga ikiwa inacheza, ila isipokuwa kwamba sehemu zingine
Kwa mzee wako alikuwa Yanga,
mi hadi babangu, yani babu yangu, baba yangu, bibi yangu, familia nzima. Hakuna mtu ambao kwamba yani wote ni wananchi.
wote wananchi.
Wote wananchi.
Shukrani mzee wa mashuka.
Asante, asante.